Daudi anapoambia watu, enyi watu mtumainini, ni kwa sababu yeye mwenyewe tayari amejenga msingi imara katika huyo anayestahili kutumainiwa. Kesho tutaingia hapo tuone hivi ni nini ambacho kiliweza kumfanya huyu Daudi awe na hilo tumaini, au hilo tumaini ni nini zaidi maana yake. Maana ujue huyu Daudi kama ni kuzini alishazini, kama ni kuua alishaua, kama ni kusema uongo alishafanya. Halo? Yaani kama ni madudu yote ambayo unaweza kueleza kwamba mwanadamu ameyafanya, Daudi alikuwa ameyafanya. Lakini hapa anawaambia watu mtumainini yeye siku zote. Rafiki zangu, Daudi alijua siri, na hiyo siri aliishi kwa hiyo. Daudi alijua wapi analipata tumaini, na hapo mahali hakupaachia kila siku ya maisha yake. Ninaguswa niseme hili kwa sababu najua kuna wengine kesho hamtakuwepo, naweza mkakosa. Daudi ni mtu ambaye katika masaa 24 ya siku, pamoja na vitu vyote alivyovisikiliza, pamoja na vitu vyote alivyovifanya, Daudi alikuwa na muda maalumu katika siku kukutana na Mungu. Daudi alikuwa na siku, kila siku, kila masaa 24, Daudi alikuwa na muda maalumu pamoja na Mungu. Hiyo ndio siri iliyomfanya Daudi, pamoja na kwamba watu wanaona ya kwamba yeye anawindwa na mtoto wake na mtoto amempindua kwenye ufalme, lakini Daudi asimame awaambie watu, enyi watu mtumainini huyu Mungu hana longolongo. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, nachotaka kusema ni hichi, na hata sisi leo hii tusipokuwa na madhabahu binafsi, masaa 24 ya siku, siku inapita, tumeongea kila kitu, tumeongea Simba, tumeongea Yanga, tumeongea tamthilia, tumeongea nini, tumeongea siasa, tumeongea kila kitu, masaa 24 yanapita, hatujapata wasaa wa kuzungumzana na Mungu. Hatuna hilo tumaini, tunajidanganya. Na ndio maana mwito wetu mkuu kwenye haya makambi ni kurejea madhabahuni. Nitakwenda nikimtumaini Yesu, kwa sababu pasipo kumtumaini sina chochote, si lolote. By the way, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Sio muujiza. Kama hatuna muda na Yesu kila siku, ni jambo la kutembea naye kila siku. Sisi si lolote, si chochote. Tunapiga matai ndani ya kanisa, na nakwambia watakuja wanao reform no election, watatuchukua. Watakuja wa Oktoba tunatiki, watatuchukua. Na mwisho wa siku tutakuta kanisa nalo lina mpasuko, lina vita ndani yake. Lakini kama tukiwa na madhabahu imara binafsi, maana pastor amesisitiza sana kwa habari ya madhabahu za familia. Halo, ibada ya familia. Lakini ninataka niwahakikishie ibada ya familia inaanza kwa msingi wa kwanza wa kuwa na madhabahu binafsi. Ibada ya familia ni secondary, kama vile ilivyo ibada ya pamoja tunapokutana hivi ni secondary. Sasa jichunguze, je, wewe mwenendo wako ukoje? Jichunguze. Habari njema ni hii, hata sasa Bwana bado ni mwenye rehema. Nasema habari njema ni hii, hata sasa bado Bwana anataka kutusamehe, kututakasa, kututia nguvu ili tujenge madhabahu, tuishi kwa kumtumaini yeye kweli kweli. Ni wangapi wanaosema pamoja nami kwamba Bwana nisamehe kwa kuishi nikijitumaini mwenyewe, Na sasa nisaidie ili kama Daudi, badala ya kuwa mtu wa kukwamisha kazi, wa kumwaga giza, niwe mtu wa kuwasaidia watu kuona tumaini, hata kama mambo yangu mwenyewe ni magumu kiasi gani. Ikiwa yuko mtu kama huyo anasema, Bwana niwezeshe sasa ili niimarishe ile madhabahu yangu nyumbani na nikutane na wewe kila siku. Masaa yangu 24 niwe na muda wangu na wewe binafsi kila siku. Ndiyo, nisikilize vingine, lakini niwe na muda wangu na wewe binafsi kila siku wa thamani, ambao kwa huo nitajengwa katika tumaini na imani. Watu kama hao ninawataka. Watu kama hao, tunapoimba wimbo namba 144 mtapiga hatua tuje hapa mbele tunapojiweka mikononi mwa Mungu. Unajua kabisa ya kwamba umevurunda huko nyuma, umefanya kwa kujitumaini mwenyewe, wakati ambapo ilipasa usimame kwa ajili ya kuonyesha watu tumaini na nguvu ya Mungu, ulionyesha udhaifu wako, na mwisho wa siku hata mara nyingine kama ni kiongozi wa kanisa ulilikwamisha kanisa. Nasema michango imekuwa mingi, hatuwezi. Mungu tunayemtumikia sio wa hatuwezi. Hajawahi ye mwenyewe. Au kuna sehemu ulisema Mungu alisema mahali hatuwezi au siwezi hichi sikiwezi hichi. Ulishawahi kuona Mungu akisema hayo maneno? Wasomi wenzangu wa Biblia, naomba mnijibu tu kwa umoja na kwa upendo, maana mimi niko hapa ili kutangaza ujumbe wa upendo na rehema. Kuna siku mlishaona hiyo mahali Mungu akisema hii siwezi? Sasa wewe kama kiongozi, kwa nini ufike hatua useme siwezi? Rafiki zangu, shida yetu ilianzia hapo kwenye kujitumaini, na suluhisho letu liko hapa kwenye kutumaini na kumtumaini yeye. Nimesema kesho tutaingia hapo kwa kina kumtumaini. Na hivyo ikiwa ni ombi lako ya kwamba Bwana nakusii tena, unapopiga hatua ninakuomba endelea kumwomba Mungu kwa kadri unapopiga hatua kwamba Bwana nisamehe, nisaidie ili niweze kuishi kwa kukutumaini wewe kuanzia sasa, na unifundishe kutembea nawe, kujenga madhabahu, ili Bwana katika masaa 24 nikutane na wewe kila siku na nikuwe katika tumaini na imani. Tunapoimba wimbo huu, unapoomba hivyo na kuimba, karibu hapo mbele.
Ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisoge kwa damu ya thamani.
Ninaomba kama yani usisimame na kuja kwa sababu wengine wanakuja.
Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema,
Nimesema unapokuja, kama unakuja, unakuja ukiomba, maana ukweli wote unaujua wewe mwenyewe.